Tunaingia kwenye uchaguzi tarehe 29 siku ya Jumatano. Niwaase Watanzania wote tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Taifa hili ni taifa ambalo Mungu ametupa kama zawadi. Nchi nyingi za Afrika, Tanzania tumekuwa ni sehemu ya makimbilio. Niwakumbushe tu Watanzania wenzangu, kuna maisha baada ya tarehe 29. Niwakumbushe wanasiasa, kumbushe viongozi wa dini, kuna maisha baada ya tarehe 29. Isije ikawa tarehe 29 ikawa ni chanzo cha kupoteana na familia zetu. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi ya vitisho, lakini mimi nataka nikwambie, tunavyo vyombo katika taifa hili ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama, mimi ninaamini neema ambayo Mungu ametupatia Tanzania, tarehe 29 tutavuka salama. Tarehe 29 tutavuka salama. Na wewe ambaye wanakushawishi watu walioko kwenye mitandao ya kijamii juu ya maandamano na kufanya vurugu ya aina yoyote, mimi nikushauri, kuilinda amani ni kuyalinda maisha yetu. Haitatusaidia tarehe 29 upoteze duka lako Sido, upoteze duka lako Kariakoo, upoteze mifugo yako.
Amina. Amen.
Ilinde jamii yako. Viongozi wa serikali, viongozi wa dini, tushikamane, tuhakikishe kila mmoja awe ni mlinzi wa familia yake.
Amina.
Tunatakiwa tuhamasishe amani, tusiwe na vurugu, tusichochee vurugu, kwa sababu vurugu tena pia zitatuathiri pamoja na familia zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kinachotakiwa amani kiwe ni kitu cha kwanza sana siku ya uchaguzi. Piga uchaguzi, chagua unayemtaka, rudi nyumbani, ukaweke utulivu nyumbani, usiandamane, usifanye vurugu ya aina yoyote.